Lakini pia ukishaokoka, ukishamjua huyu Yesu, ukishamjua huyu Mungu, unalo jukumu la kuweza kutumika, kwa sababu tayari umemjua huyu Mungu na Mungu alimuumba mwanadamu ili aweze kumtumikia. Kwa hiyo unapozungumza swala la kuokoka, maana yake unarudisha lile kusudi ambalo kipindi cha nyuma lilikuwa limepotezwa pale Adamu alipoasi. Mungu alipomleta Yesu Kristo akaja kulirudisha kwamba huyu mwanadamu nilimuumba ili aweze kunitumikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo unakuja utumishi, ndipo zinakuja huduma mbalimbali kwa ajili ya kujengana kama kanisa, kwa ajili ya kulitumikia kusudi la Mungu. Na kama ukijua katika kila huduma ambayo Mungu ameachilia ndani ya mtu, lipo kusudi maalum. Usio kafikiri damu ya Yesu Kristo haikumwagika kirahisi rahisi tu. Mungu kuamua kumtoa mwanawe wa pekee halikuwa jambo rahisi, ilikuwa ni jambo gumu, lakini aliona usamani wa ile damu, aliona usamani, alijua kuna kazi nitaipata hata kama ninampoteza mwanangu wa pekee. Akajua upo usamani, kuna mtu nitampata ambaye atanitumikia, kuna mtu nitampata ambaye huyu ataliishi kusudi langu. Haleluya. Sasa tuangalie, tutaenda sana na muda leo. Tuangalie sasa vipengele tutakaokuwa navyo katika kipengele hiki cha utumishi au mtumishi. Tutaangalia baadhi ya vipengele, sina uhakika kama tutamaliza vyote, lakini kipengele cha kwanza ambacho natamani tuviangalie leo ni namna ya kutambua wito wako au eneo la kutumika. Kwa sababu kuna mtu anaweza kusema mimi nimeokoka, na kuna wengine pengine anasema mimi nimeokokea Kasfeta. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa simjui huyu Yesu, lakini nilipokutana na wapendwa, nilipokuja chuoni nikakuta watu wanasali, nami nikajiunga nao, lakini sielewi nitamtumikia Mungu katika eneo gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tuangalie, ngoja tuangalie kwanza nini maana ya utumishi. Utumishi ni hali ya kutii au kutumika chini ya mamlaka au chini ya mtu mwenye mamlaka. Kwa ni hali ya kutii au kukubali kutumika katika mamlaka fulani au chini ya mtu mwenye mamlaka. Kwa hiyo tunapozungumza swala la utumishi, ipo mamlaka ambayo imetupa kitu ambacho tunatumika kama watumishi. Tunapozungumza mtumishi wa umma, yule ni mtumishi ambaye ipo mamlaka ambayo imempangia, iliona kuna sehemu kuna mtu tunamhitaji. Ndio maana wanaposema watumishi wa umma, wakihitaji madaktari mahali, wakihitaji wauguzi mahali fulani, wakihitaji walimu mahali fulani, wakihitaji mtu kutumika kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya, wanaona kuna gap, labda mkuu wa wilaya anakuwa busy, hawezi kubeba mafaili, kuna mtumishi wanamuweka aweze kutumika kwa ajili na kufuata mamlaka iliyowekwa. Haleluya. Sasa na sisi Mungu alipotuokoa ametuita pia kama watumishi. Kuna mahali Mungu amekusudia tuweze kutumika. Angalia ule mfano wa Biblia ambali kwa habari ya talanta. Biblia inazungumza kuna watu walipewa talanta, wapo ambao walizificha, wapo ambao waliweza kuzizalisha zikawa maradufu. Kwa unapookoka kuna huduma Mungu anaiweka, kuna talanta Mungu ameiweka, anaikusudia hiyo talanta iweze kuzaa matunda. Jana tuliangalia kuzaa matunda katika namna ya kuwaleta watu kwa Kristo, lakini pia haya matunda tunayoyaangalia leo, kuzaa matunda katika kumtumikia Mungu, kwamba ule utumishi aliyoweka Mungu uzae matunda, ule utumishi aliyoweka Mungu ulete matunda au ulete matokeo ambayo yataweza kuonekana kwamba huyu mtu analitumikia kusudi la Mungu. Tuangalie kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 17 mstari wa 18.
Yohana Mtakatifu
Yohana Mtakatifu 17:18.
mstari wa 18 unasema, kama vile ulivyonituma mimi ulimwenguni, nami vivyo hivyo naliwatuma hao ulimwenguni.
Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya ni maneno ya Yesu Kristo. Kumbe Yesu hakuja duniani kutembea. Hakuja duniani kula ile mikate mingapi na wale samaki watano na samaki wawili sijui. Hakuja duniani kwa ajili ya hilo. Alikuja kutumika. Anasema kama ulivyonituma.
Alikuja kama mtumishi wa Mungu ili kuokoa kilichopotea. Lakini alipoondoka akuacha hivi, anasema kama ulivyonituma nikalitumikia lile kusudi, nikawafanya mataifa kuwa wanafunzi, nikawafanya mataifa wakurudie wewe Mungu, lakini pia hata hawa nimewatuma waweze kutumika. Bwana Yesu asifiwe. Wito, tuangalie wito. Kuna kutumwa, upo wito. Wito maana yake ni wito ni sauti au agizo analosikia mtu likimweleza nini cha kufanya. Kwa kuna kuwepo na sauti, hiyo sauti inakuwa na agizo linalokuelezea ni nini cha kufanya. Katika nyumba ya Mungu au wanapokuwepo watoto wa Mungu au unapokuwa mtu uliyeokoka, upo wito, lipo agizo ambalo Mungu ni lazima atakutuma kulifanya. Hatukusanyiki kama kasfeta mahali hapa kwa ajili tu ya kwamba wewe utakuwa ni msikilizaji tu, kwamba mnaenda kama tunavyoenda vacation au tunaenda kufanya picnic, tunaenda kuangalia Matema Beach tu, umemaliza, umeona beach, maji yanaruka yanarudi. Tunapozungumza kwa habari ya wito, kuna kitu Mungu anatamani uweze kukifanya katika nyumba ya Mungu. Haleluya. Angalia kitabu cha Kutoka sura ile ya 3 mstari wa 4. Kutoka sura ya 3 mstari wa 4.
Kutoka sura ya 3 mstari wa 4 nasema, Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamwita kutoka katikati ya kile kijiti, akasema, Musa, Musa.
Amen.
Akasema, mimi hapa.
Amen. Twende mstari wa 10.
Mstari wa 10 unasema, haya basi nitakutuma sasa kwa Farao ili upate kuwatoa watu wangu hao wana wa Israeli katika Misri.
Bwana Yesu asifiwe. Unauona wito anaopewa Musa. Mungu alianza akamuita, na Musa alipoitikia alipewa agizo. Lilikuwepo agizo ambalo Mungu anazungumza naye, anasema ninakutuma uende ukawatoe watu wangu kutoka katika utumwa wa Farao. Haleluya. Tuangalie namna gani sasa kipengele cha kwanza, namna ya kutambua wito au eneo la kutumika. Namna ya kwanza rahisi itakao kusaidia kutambua wito, utaweza kusaidia wito. Namna ya kwanza, unapoona upungufu au tuweke hivi, kukosa utulivu unapoona upungufu katika kazi ya Mungu. Hii itaweza kukusaidia wewe unayejiuliza, mimi sielewagi kwamba mimi ni mwalimu, mimi sio ni mwinjilisti, mimi sielewi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi mwenyewe ninafahamu, mimi ninafahamu tangu kuna kipindi nilikaa nilikuwa nateseka, nilikuwa na vitu viwili, mimi ni mwinjilisti, ni mwalimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu anaweza akawa ni mwalimu lakini anaachiliwa tu mafuta ya uinjilisti. Ukienda akainjilisha atahubiri na kweli, lakini huduma aliyoitiwa ambayo kabisa ambayo Mungu ameiweka ndani ni ualimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kuwa ni mwimbaji sawa, lakini kuna huduma ambayo Mungu hiyo amekuitia, ambayo hiyo ameachilia mzigo. Sasa utajuaje sasa hiyo? Kuna watu wanapata changamoto kwamba hivi mimi sijui, mimi si ni mwalimu, si ni mwinjilisti, si ni mwimbaji, ni muombaji, sifahamu. Namna ya kwanza itakao kusaidia unapokosa utulivu pale unapoona mapungufu. Wewe nikwambie kitu kimoja, mwimbaji, kuna kitu kimoja kwa waimbaji, na mimi ndio maana uimbaji ulinishindaga. Maana wao wanafahamu kumbe kuna vitu vinaitwaga key, wanasema umeamaga key, wengine wanasema umetoka kwenye key. Kuna vitu wanaita kodi, sio wanasema umepanda sana, umeshuka sana. Yaani vilikuwa vinanivurugaga na kwenye kwaya ndio maana mimi nilishindwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana anakuambia sasa mtumishi umetoka kwenye key. Yaani sasa ile key mimi ndo sielewi kwamba sasa hapa najueje kwamba nipo kwenye key au nimetoka. Kwa waimbaji wao wanafahamu. Sasa kuna kitu hiki kinaweza kukusaidia mwimbaji akikaa huku, hata kama hajahusika, hajajiunga na hii praise team, akiona praise team anaimba, sasa sisemi mlikuwa mnaimba vibaya, akiona anaimba tofauti mwimbaji, kuna utulivu fulani utakosekana ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna utulivu atakosa, huyu anaimba nini? Mbona amehama key huyu? Anashindwa kuelewa. Kuna kitu inaanza kumsaidia. Kwa huyu mtu, kwa nini anakosa ule utulivu? Kuna kitu kipo ndani. Kuna mtu anaweza kukuta akawa yuko kwenye hostel au yuko mahali fulani katika darasa na anasikia mtu anatukana matusi.
Kuna mwingine anaweza akaona kawaida hivi akarelax tu kwamba yeye anatoka na matusi, hajaokoka huyu, mpagani huyu. Lakini kuna mwingine anawiwa, kwa nini nisimwambie huyu? Kwa nini unatukana matusi? Matusi sio mazuri. Kuna yule anakosa utulivu. Kuna mwingine anaweza kaona tu kawaida, anaweza kukaa kwenye kijiwe anatukana matusi na anaitwa ni mpenda, stories zinaendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuna mwingine atakosa ule utulivu, anatamani amwambie, amkemee, kwa nini unatukana? Kuna huduma inapiga kelele ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukachukulia kawaida, ili naamini ni darasa, lakini kuna mwingine anaweza akafika mahali hapa akikuta vitu vimekaa ovyo ovyo, kiki kimegeukia huku, kuna mzigo. Mwingine anaweza akaingia akakaa, viongozi hawajafika, ngoja tuwasubirie, akakaa hapo nje, tutakuwa tunawasubiri. Lakini kuna mwingine kuna utulivu anaukosa, ataingia ataanza kujipangia vitu, hajatumwa na mtu. Mwingine akifika kwenye ibada kiongozi hajafika, ataanza kuombea ibada. Baba, tunaiombea ibada ya leo. Asubiri kiongozi. Kuna utulivu unakosekana. Kwa sababu gani? Kuna huduma ipo ndani. Hii itakusaidia sana. Ni vitu gani wewe mwenyewe utaanza kujiuliza, kuna vitu gani unakosaga utulivu? Kuna wengine wanaweza kuchukulia kawaida, lakini kuna mtu anaweza kukosa utulivu. Sijajua ni vyombo imekuwaje kwa habari ya vyombo kwamba mlinunua au michanga, lakini kuna mahali unaweza kukuta mahali hakuna vyombo, lakini kuna mtu ana huduma ya utoaji ndani yake, akiona sema hivi tutapiga makofi mpaka lini? Anaweza kukosa utulivu. Tununue keyboard, tununue keyboard, hata kama wengine msipochanga, kuna kahuduma kanasukuma ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia kitabu hiki cha Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa 39. Matendo ya Mitume 9:39.
Matendo ya Mitume 9:39 nasema, Petro akaondoka akafuatana nao.
Amen.
Alipofika wakampeleka juu orofani. Wajane wote wakasimama karibu naye wakilia na kumwonyesha zile kanzu na nguo alizozishona Dorkasi wakati ule alipokuwa pamoja nao.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo unamuona mtumishi wa Mungu ambaye aliona upungufu mahali fulani. Na ndio maana unaweza kuona hawa watu mpaka wanalia, wanasema huyu mtu haiwezekani akafa. Kuna mahali fulani watu wanaweza kukosa kuziba pengo kwa sababu wanaona huyu mtu kuna nafasi alikuwa nayo. Ni kwa sababu gani? Huyu au wengine inawezekana walikuwa wanakuwepo, waliachaga mitume wanavaa nguo mpaka zinachanika, waliachaga mitume wanarudia nguo zile zile, lakini kuna mmoja alikuwa anaguswa kwamba kwa nini mtume ameirudia hii? Bwana Yesu asifiwe sana. Na natakia nishone kanzu niwatengenezee, kwa sababu kuna utulivu aliukosa. Angalia jambo la pili litakalokusaidia kupitia vile watu wanakuona au kusema juu yako. Sasa sisemi kila unayeitwa askofu, mimi nimeitwa sana askofu kama nilivyokuambia jana, lakini haimaanishi mimi nitakuwa askofu. Unaweza ukaitwa mwinjilisti, lakini haimaanishi ukaitwa mchungaji. Lakini kuna vitu pia huwa vinakuwepo, watu wanaweza wakawa wanavizungumza juu yako, wanaona kuna kitu unaweza ukakifanya. Na hiyo itakusaidieje? Kuna hicho kitu unaweza ukakifanya, watu wakabarikiwa sana. Inawezekana ulikuwa hujui kwamba wewe ni mwimbaji, lakini ulipoimba kuna watu wakasema, aisee, ule wimbo ulipouimba nilijiona kama nimeota mabawa, kama naenda juu hivi. Kwa sababu gani? Kuna kitu anakiona ndani. Kuna kitu anaweza akazungumza mwenyekiti, naamini wapo viongozi, anaweza akamwambia yule ni mgeni, na kuomba kaka fulani umfuatilie, uhakikishe kwamba labda ameokoka hapa, umhakikishe unamfuatilia anahudhuria ibada. Au unaweza ukawa ni kanisani unakoabudu, mchungaji akasema fulani na mkabidhi kwa fulani. Haiwi kitu cha kawaida, usio kafikiri kitu cha kawaida. Tujue kuna huduma ya kuchunga, lakini pia kuna ule uchungaji. Kuna mtu anaweza asiwe na kanisa, lakini anayo huduma ya uchungaji. Ukimkabidhi mtu, unaweza kuona huyu mtu amebadilika. Alikuwa ni mchanga kiroho, lakini amebadilika, anaenda hatua kwa hatua. Bwana Yesu asifiwe sana. Inaweza kukusaidia. Angalia kitabu hiki cha Mathayo sura ya 26 mstari wa 73.
Mathayo 26 mstari wa 73 nasema, punde kidogo wale waliohudhuria wakamwendea wakamwambia Petro, hakika wewe nawe u mmoja wao, kwa sababu hata usemi wako wakutambulisha.
Mstari wa 73. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Naweza kuona Petro, kuna vitu viashirio aliviona kwamba wewe hata kusema kwako, hata tembea yako, vile utakavyokuwa ukizungumza. Kuna mtu unaweza ukamuuliza swali la Biblia, vile atakavyokufafanulia unasema aisee, wewe una huduma ya ualimu. Kwa sababu gani? Kuna kitu. Kwa uwe makini sana vile vitu wanavizungumza pia watu, wanavizungumza watumishi wa Mungu. Jambo la tatu la kusaidia kwa kufunuliwa na Mungu mwenyewe kupitia Roho Mtakatifu. Kwa hakuna aliyekuambia, haujajiamulia, ila Roho Mtakatifu kuna wakati anakufunulia. Ziko namna nyingi Mungu anaweza akazungumza na watu, ziko nyingi sana, siwezi kuzitaja zote, lakini Mungu anaweza akazungumza kupitia ndoto, anaweza akazungumza na wewe kupitia maono, anaweza akazungumza na wewe kupitia watumishi wa Mungu. Kuna watu walijua wao ni wainjilisti kwa sababu walipolala katika ndoto waliona wako mahali wanahubiri, wanatokwa na jasho, na alipoamka yule mtu alipoanza kitendo hicho cha kuhubiri akajikuta kumbe ni mwinjilisti mkubwa sana. Kwa sababu gani? Mungu alizungumza naye. Hii inaweza kukusaidia. Kuna wakati unaweza ukatenga muda ukasema, Mungu, hebu niambie, nijue niwe natumika wapi. Sio kawa tu ninatembea tu kwenye wokovu, sio kawa tu ninaishi tu kwenye wokovu, lakini sijajua kuna talanta umeiweka nimeifukia. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia kitabu hiki cha kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa 4 hadi ule wa 10, au tutasoma, hatutasoma, tumeshasoma. Unaweza kumuona Musa, Mungu anazungumza naye wazi wazi kwa habari ya utumishi ya kuwaokoa wana wa Israeli. Lakini utaandika kitabu kingine, Samueli wa kwanza sura ya 3 mstari wa 4 hadi wa 10, Mungu anazungumza na Samueli kwamba nitatenda jambo, anasema na kila atakayesikia sikio lake, anasema kila atakayesikia atashangaa, kuna mshangao utakao kuwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini anazungumza kwa habari ya Yeremia, anamwambia Yeremia, anamfunulia waziwazi atakayofanya. Kitabu cha Yeremia sura ya 1 mstari wa 10. Lakini pia alizungumza pia na Nehemia kwa habari ya kujenga ukuta. Haleluya. Tuingie jambo lingine. Nitakwenda haraka lakini utanielewa, kuna mahali natamani tufike. Jambo lingine la nne litakalokusaidia kukerwa na jambo au kuona unaweza kuwa sehemu ya suluhisho. Kuna jambo linaweza likawa linaendelea halijakaa sawa. Hii inatofautiana na ile ya kwanza niliyoisema. Lakini kuna mwingine anaweza kakerwa na kitu fulani ambacho hakijakaa sawa katika utumishi. Si kwamba kwa sababu tu kwamba labda anakuwa na kielele. Ndio maana kuna watu wengine, ndio maana kuna mtu mmoja alisema kielele kwa Bwana muda mwingine kinalipa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mwingine hata kama hamna mashemasi, lakini akiona mgeni atamkimbilia, atampokea, atamwambia karibu, utakaa hapa, atambebea na Biblia yake. Ni kwa sababu gani? Kuna kitu fulani anaweza akawa akiona akijakaa sawa, anaweza akawa kuna ile kukeleka, unaona akijaenda sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaweza akawa anafundisha mtu lakini ukawa kama uelewi, mbona anafundisha tofauti. Unaweza ukaona manabii wanavyofundisha wanalifafanua neno kwa uongo, unaona unasema mbona Biblia haisemi hivyo? Kuna kitu kinakela ndani. Kuna yale maumivu unasema mbona Biblia haimaanishi hivyo? Kuna mahali fulani, kuna mtu mmoja nikamwambia, sema kuna huduma iko ndani yako. Alikuwa akisikiliza mahali fulani anasema Biblia imesema asiyefanya kazi na asile. Akasema lakini Biblia mbona kama haijasema hivyo? Nikakaa na mimi nikaanza kujifunza, nikasema kwani Biblia imesemaje? Akaniambia Biblia inasema na asiyetaka kufanya kazi na asile. Hajasema asiyefanya kazi na asile. Na nikaanza kujifunza kitu, na kweli nilipoanza kwenda kujifunza na kukaa chini kuangalia, nikaona huyu mtu ana kitu cha tofauti. Na ni kweli ukisoma Biblia haijasema asiyefanya kazi na asile. Kuna watu wanafanya kazi kwa bidii, lakini wanashindwa kukidhi mahitaji. Ili neno kulitafsiri vibaya utashindwa kuwasaidia hata wenye uhitaji, kwamba wewe ufanye kazi na usiku. Kuna wengine wamekesha, wanapambana usiku kucha, lakini bado yale mahitaji yao wanashindwa kuyamudu. Inasema asiyetaka, lakini inazungumza kwamba hataki kufanya kazi. Unaweza kuona kuna mtu hana namna, atafanyeje? Unasema tu wewe si ukajishughulisha ukajiajiri, hana mtaji. Ndio maana inasema asiyetaka, hajasema asiyefanya kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nikawa kuna kitu nimejifunza, nikamwambia sio una huduma ya ualimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa alikeleka na vile kilikuwa kinatafsiriwa kitu kinakuwa tofauti. Mtu ambaye ana huduma ya upigaji wa vyombo, hata kama Siku zote akimuona anayepiga anasema vyombo, anasema mbona amepanda sana key, anamtesa yule anayeimbisha. Kuna mahali fulani nilikuwa kumsikia mtu mwimbaji mmoja anazungumza, anasema yani ilikuwa ngumu sana kumfuata yule wa keyboard, kumbe wanafuatanaga wa vyombo, anapopiga anasema ilikuwa ngumu, akawa ameniacha, amenipoteza kabisa. Na hii sasa ise kuna mambo ya uimbaji. Kwa sababu gani? Huyu mtu kuna kitu kinaweza akawa anakilenga, kuna wito ambao Mungu anaonesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuangalie njia nyingine. Njia nyingine ambayo itakusaidia ni kujiona una wajibu katika eneo hilo. Inaweza kusaidia sana. Kuna mwingine anaweza kaona ni kawaida tu kwenda tu ibadani, anajua leo tuna ratiba ya ibada saa 12:30. Lakini kuna mtu anasema hivi, tunaendaje ibadani bila kuiombea ibada, hata kama kiongozi wa maombi hajatangaza maombi. Lakini kuna mtu anajiona na wajibu, akiona ibada haijaenda vizuri anasema ni kwa sababu hatujaomba. Hivi kwa nini siwe naombea ibada? Ni kwa nini leo nisifunge? Inakuja tu automatic. Hakuna kiongozi ametangaza kwamba leo tuna maombi, tunaombea ibada, tuna semina, sijui tunakwenda kuombea, tunafunga. Lakini kuna mtu anajiona na wajibu, anaona anawajibika kwamba nisipoomba ibada haitaenda vizuri, nisipobeba mzigo na ibada, ibada haitaenda vizuri. Kuna mtu anaweza kuona ana wajibu ndani yake, hajui huduma alionayo, lakini anajiona ninawajibika. Huu mkutano tusipouombea, jamani, huu mkutano hatutaweza. Tunafanya mkutano wa injili lakini hatutaweza. Tumeandaa tamasha lakini jamani, maandalizi ya kawaida ya kutangaza, ya kuleta matangazo, ya kualika watu hayatoshi, panahitajika maombi pia. Anakosa ule utulivu, anaona ana wajibu. Kuna watu hao wanakuwepo hata katika ibada. Kuna mahali unaweza kuona mwingine tumerelax, tunasikiliza neno, tunaandika kweli, tunajaza lae, lakini kuna mwingine anakaa kule nyuma hata asikilizi, amekaa yuko busy, amezama rohoni, anazungumza na Mungu. Mungu aendelea kuzungumza na ibada hii, endelea kugusa watu wako, anaona ana wajibu. Wengine wanaweza kuchukulia kawaida tu kwamba ninachojua mimi ninaenda ibadani, nimebeba Biblia yangu, nitasoma Biblia, nitamaliza, watatuombea baraka ya Bwana, nitakimbia, nitaondoka. Lakini kuna mwingine anajiona nina wajibu. Upo wajibu, nikikaa hapa ovyo ovyo adui atavuruga hii ibada. Anaona bado kuna kawajibu kanamsumbua. Inaweza kukusaidia kuona kwamba Mungu anazungumza na wewe kwa huduma hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu mwingine, ndio maana si kwamba haimaanishi inakuwa ni kiburi. Kuna mwingine anasema hivi, sasa itakuwaje ingawa naumwa, lakini leo nisipokuwepo kanisani itakuwaje uimbaji leo? Leo nisipokuwepo kanisani itakuwaje? Ibada itakuwaje? Sio kwamba anajiinua, ila anajiona kuna wajibu, anaona kuna mzigo Mungu anazungumza. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Njia nyingine itakayoweza kukusaidia kuweza kujua, njia nyingine utalifanya eneo hilo kwa wepesi kuliko eneo lingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna sehemu ukipewa, kuna mahali fulani, hasa katika haya mazingira ya chuo tumekuwa na haya mazingira. Nakumbuka mimi nilipokuwa kiongozi, tulikuwa tunamtafuta tu mtu yote, tukimwona ameokoka na tukaweza kuona maisha yake, mwenendo wake, tunashuhudiwa ni mwenendo mzuri, tunaweza kumuuliza, Jumatano tuna ibada ya mafundisho, vipi unaweza kufundisha? Na tulikuwa tunamtamani kila mtu aweze kufundisha. Sisemi nawaletea utaratibu huo, ila tunazungumza katika namna hiyo, nafundisha kwa bali ya hii point inayoweza kusema kuna mtu ukianza kuona anafundisha ndio kumbe tuna walimu afu hatujui. Ni kwa sababu gani? Yule mtu atalifanya yule eneo kwa wepesi. Kuna wepesi utajisikia ndani yako. Tofauti ukipanga ukaambiwa, kwa mfano mimi ukaniambia tu nikawa kwenye praise, siwezagi kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wengine wote kwa mfano tunaimbaga tu ni Mungu tu amesikia na amepokea tu utukufu. Lakini ukaniambia kwamba sio kuna key kuna nini, hayo sielewagi. Ila ninachojua mimi nikiimba Mungu anasikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuna mtu mmoja aliwahi kuzungumza mahali fulani akasema Abiudi kuimba kwake ni kama anaongea. Utanisamehe kama unaabudu huko, ila alikuwa amzungumzi kwa ubaya. Anasema ukiangalia uimbaji wake yule baba ana upako, ila kuimba kwake kule ni kama anaongea. Sasa mimi nikawa sielewi na sijuagi kutofautisha kuimba ni kupi, kuongea ni kupi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hao waimbaji wao wanaweza kuona hivyo, lakini kuna mtu ambaye ni huduma yake atafanya kwa wepesi sana. Kuna wepesi atajisikia. Kuna mtu ukimpanga kwenye praise team ataona ana wepesi sana, tofauti na Katika eneo lingine. Maana yake kuna huduma Mungu anaweza kuzungumza na wewe katika njia hiyo kwa kuona huo wepesi. Kitabu cha Marko, huu mstari utakuwa mrefu sana, utaandika, utaenda kusoma kwa wakati wako. Marko Mtakatifu sura ya 10 mstari ule wa 46. Jambo la mwisho, tutaenda kuangalia jambo la mwisho. Jambo la mwisho, kwa kupelekwa eneo lenye tatizo fulani au lenye mapungufu. Yesu aliletwa duniani ili aweze kuokoa kile kilichopotea. Ni kwa sababu katika dunia kulikuwa na tatizo. Mwanadamu alikuwa amemwasi Mungu, ameacha njia ya Mungu. Kwa hiyo ndio maana Mungu akaona ipo haja ya kumpeleka Yesu Kristo. Hata wewe kuwepo Mbeya, kama ulifikiri umekuja Mbeya, inawezekana umetoka katika mkoa mwingine, ukatoka mahali fulani, haujaja tu kwa bahati mbaya. Lipo kusudi ambalo Mungu amekusudia anapokupeleka mahali fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapo hao wa nje tu wanaweza kaona ni kawaida, mimi si nimepangiwa. TCU sio walinipangia, sijajua wanaowapangia. TCU walinipangia nikaendaga tu. Lakini kuna namna pia katika ulimwengu wa roho lipo kusudi la Mungu. Kwa nini amekuleta au amekupeleka mahali fulani? Kuna kitu anatamani akuoneshe ambacho kupitia hicho uweze kulitumikia kusudi la Mungu. Wapo wengine wamefika mahali hapa, wamekuja, wamefika, wamekaa labda baada ya muda kadhaa, uongozi ukakaa, wakakaa, wakafanya uchaguzi, wakachaguliwa, wakajikuta ghafla amekuwa katibu, ghafla amekuwa mwenyekiti. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakati anatoka huko, sio kwamba alikuwa na mpango. Mimi mwenyewe nimeenda kule, wakati nikielekea chuo, katika maisha ya chuo, nikielekea Mzumbe Morogoro, na nilikuwa hata sina mpango, na nilikuwa napachukia Morogoro, maana nilikuwa tunatamani tuendage sehemu za mjini, mjini UDSM wapi, ndio huko watu tunatamani ende UDOM. Nikakuta tu chuo ambacho nilikiendaga cha mwisho kabisa, ndio hicho wamesema ndio utaenda huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nimefika kule, nimefika tu first year, na ndio first year peke yangu ambapo nikachaguliwa kuwa kiongozi wa maombi. Na nikawa najiuliza, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa unaweza kuona kuna mahali Mungu anakupeleka, kuna changamoto fulani inakuwepo. Na ujiulize tu katika hali ya kawaida, wangapi uliomaliza nao shule? Usikafikiri tu hata kuwa chuo tu kwamba tu labda ni kwamba kwa sababu wazazi walilipa ada, lakini kuna kuwepo na kusudi. Wangapi mlisoma nao? Wangapi mlisoma nao katika level za shule ya msingi, mlisoma nao kupitia kwenda form 4 au katika level yoyote ile, lakini hawajafanikiwa kufika. Kwa nini wewe ufike hapo? Kuna kuwepo na kitu Mungu anakuleta katika mazingira fulani ili uweze kuona changamoto, na wewe kama mtumishi wa Mungu uweze kutumika katika kusudi hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu walianza kuwa waombaji walipopelekwa mahali ambako kuna vita kabisa. Kuna mahali alipokuwepo alikuwa akisoma neno, analielewa neno, linajaa, neno linapanda, lakini kuna mahali alipoenda akisoma neno anaona kama kuna ugumu, wingu linakuwa zito, anaanza hapana, hili neno sitasoma kirahisi rahisi. Anaanza anaingia kwenye kuomba, anaanza anavunja ngome na kataa ngome, anaanza kuona wingu linafunguka, anaona kumbe hapa sitoboi bila maombi. Ni kwa sababu gani? Kuna kitu Mungu anampeleka hapo ili huyu mtu amfundishe kuna huduma fulani na kuwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wengine tu si kupelekwa mahali fulani. Kuna watu wamejifunza kufunga na kuomba baada ya kupitia changamoto fulani. Kuna mtikisiko ulipita, kuna mahali fulani unaweza ukapita ukashangaa kozi weki zinayumba yumba, hazibalance, na ulikuwa unabugia tu chips, ulikila tu mishikaki, lakini kuna kipindi unasema hey, hapana, hii hali haihitaji kuendelea kurelax tena. Unaanza kujifunza kufunga na kuomba, hamna aliyekwambia, ila unajikuta unajifunza kuanza kuomba, unajifunza kuanza kumsikiliza Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tuingie kipengele cha pili, mambo yanayoweza kukwamisha utumishi wako usifikie katika kiwango alichokusudia Mungu. Itakuwa ni kipengele cha mwisho, tutakwenda kuhitimisha. Tunaweza kuona kwamba haya mambo tunaenda kuyaangalia yanaweza kukwamisha utumishi wako. Baada ya kuangalia njia za kukusaidia kujua eneo la wito uliloitiwa, lakini tuyaangalie mambo sasa yatakao kukwamisha huo utumishi wako usifike kwenye kiwango alichokusudia Mungu. Tunamuona Yesu kitabu cha cha Yohana Mtakatifu 19 mstari 30, Yesu pale msalabani, Biblia inasema anazungumza maneno machache, anasema imekwisha. Ile kazi aliyoletwa duniani alikuwa ameifanya kwa ukamilifu. Mwangalie pia Daudi, kitabu cha Matendo ya Mitume 13:36, Daudi kazi aliyoifanya, anasema Daudi baada ya kulitimiza kusudi la Mungu akalala. Lakini Paulo, mwangalie kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 6 hadi wa 8, Biblia anasema, Paulo anasema nimevipiga vita vizuri, mwendo nimeumaliza. Kwa sababu gani? Alilitumikia lile kusudi kwa ukamilifu na kwa vile ambavyo Mungu alikuwa amekusudia aweze kulifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ni jambo gani linaweza kukusababisha usiwe na maombi au usiwe na maneno kama ya Paulo kwamba nimevipiga vita vizuri, ukaanza kusema hata sijuagi vile vita, nilipigwa vile vita na mwendo wenyewe hata sijui kama niliumaliza vizuri, maana niliishia njiani. Utakiwi kuwa na maombi ya namna, mambo yatakayokusaidia. Jambo la kwanza, angalia sana dhamira yako unapofanya jambo la kimungu. Angalia dhamira yako unapofanya mambo au jambo la kimungu. Sasa mambo ya msingi yatakayokusaidia kuijua hii dhamira yako, jambo la kwanza, Mungu haangalii kama wanadamu waangaliavyo. Kuna wakati hekima yetu inaweza ikawa inaonekana ni nzuri sana, lakini kwa Mungu katika utumishi akaiona ni upumbavu mtupu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana hata kwa mfano, hata kama wewe ni mwalimu mzuri ambaye unafundisha, kuna masomo nafikiri kama hamjajua walimu wanapata shida sana, au wahubiri hao. Usione tu mhubiri amesimama mahali amefundisha, kuna kachangamoto huwa wanakapitia. Mungu unazungumza nini na hao watu? Kwa sababu akiingiza hekima yake. Ndio maana kuna mtu mahali fulani akazungumza, anasema nampendaga mchungaji fulani, maana yule akihubiri mimi wasisinzii, anachekeshaga. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikamwambia sasa wewe sio kwa unaenda sasa kwenye stand up comedy. Unataka wachungaji wawe na wenyewe kama MC Madevu kwamba oh udamshi dididishi nini. Unataka na wao wawe kama kwenye stand up comedy. Waache kulitumikia. Sasa mtumishi kama huyo kama akiona lenga kwamba natamani nikihubiri watu wachekepo. Unalitafuta tu kusudi lako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Mungu aangalie, mwangalie Sauli, kitabu kile cha Samueli wa kwanza 15 mstari wa kwanza hadi wa 10. Hiyo habari tunaifahamu sana, tutaenda kuisoma kwa wakati wako. Lakini jambo lingine, Mungu anayajua mawazo halisi ya moyo. Anayaangalia sana mawazo halisi ya moyo. Lazima umsikilize sana Mungu moyoni mwako unapokuwa unatumika katika wito au katika eneo la wito alilokuitia. Mwangalie mtu mmoja Gehazi. Utaenda kusoma, utanisamehe kwa muda unaenda sana. Wafalme wa Pili sura ya 5 mstari wa 20 hadi wa 27. Wafalme wa Pili sura ile ya 5 mstari wa 20 hadi wa 27. Gehazi akakimbilia kuzichukua hela za yule mkoma Naamani, lakini matokeo yake tunaweza kuona naye akapata ukoma. Si kwamba Mungu alikuwa hataki wapokee sadaka kutoka kwa mtu aliyemponya, ila yalikuwa ni maelekezo ya kimungu. Ilikuwa ni halali, ilikuwa ni sawa kwamba wale ni watumishi wa Mungu wametumika, na ni kweli huenda walitakiwa wapokee sadaka, lakini kama Mungu amesema usichukue, hawakutakiwa kuchukua. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mungu ni kweli, mwangalia hata Yona. Yona ni kweli Mungu alimwambia uende Ninawi, lakini akaenda Tarshishi. Inawezekana Mungu anaweza akawa anazungumza na wewe ukahubiri. Nafikiri kama wewe ni mwenye ukahubiri Mabatini, ukasema Mabatini kwa washamba, mimi siendi kule, mimi naenda kuhubiri Block T. Sawa, utahubiri watu wataokoka, lakini hujawa mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na uaminifu na utiifu ni vitu ambavyo watu wengi vinawapa changamoto. Tunaweza kusema tuna maombi ya kufunga ya siku 3. Ukifunga siku moja ni kweli umetii, lakini wewe si mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu anawatafuta sana waaminifu. Sasa tuende kipengele cha pili katika kipengele hicho hicho, maswali yatakayokusaidia kupima dhamira yako. Swali la kwanza, unafanya kwa ajili ya nani? Huduma ulio nayo, wewe ni mwimbaji, wewe ni mwinjilisti, wewe ni mwalimu, wewe ni muombaji, wewe ni sehemu ya vyombo, unafanya kwa ajili ya nani?
Wengi sana inawagharimu ile dhamira inayokuwa nyuma ya utumishi wao, anafanya kwa ajili ya nani? Kuna kipindi nilipata changamoto, mimi nilikuwaga ni katibu kama nilivyokueleza. Kuna kipindi tulikuwa na speaker ambayo tulikuwa tunaibeba. Kuna wakati ile ratiba ya ibada inagongana na ratiba ya vipindi. Ilibidi mimi kama katibu nikaibebe kutoka kwenye bweni la mtu tulikuwa tunaitunza, nikaipeleka. Kuna siku nikaipeleka afu nikachelewa kwenye kipindi. Na yule mwalimu alipoingia akatoa test. Kwa nikaikosa ile coursework. Bwana Yesu asifiwe. Zile marks nikazikosa. Niliumia sana, nikatamani niandike barua. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Mungu akanikalisha chini, nikaanza kujiuliza, hivi nilibeba lile speaker kwa ajili ya nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wanaofanya kwa ajili ya Mungu hawawezi kamwe kukasirishwa. Ndio maana Biblia anasema mtapata thawabu msipozimia mioyo. Unapokuja ibadani unakuja kwa ajili ya nani? Unapotoa unatoa kwa ajili ya nani? Unapoimba unaimba kwa ajili ya nani? Hiyo dhamira inaweza ikazuia utumishi wako usifike katika kiwango cha kusudia Mungu. Tuangalie kitabu kile cha Yohana, angalia Yohana Mtakatifu sura ya 5 mstari wa 19. Yohana Mtakatifu sura ile ya 5 mstari wa 19.
Yohana 5
19.
mstari wa 19 sema, mwana hawezi kutenda neno mwenyewe ila lile ambalo amuona Baba analitenda.
Amen.
Kwa maana yote ayatendayo yeye ndiyo ayatendayo mwana vile vile.
Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kumuona Yesu Kristo. Kumbe alipokuwa hapa duniani alikuwa enendi tu kama yeye anasema, alikuwa akifanya lile analotenda Baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Utumishi wako kila unalolifanya, lifanye kama ambavyo Yesu Kristo ameagiza ufanye, na unafanya kwa ajili ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la pili la kupima dhamira yako, unafanya ili iweje? Unaimba ili iweje? Unahubiri ili iweje? Unafundisha ili iweje? Ili ujulikane? Au unahubiri ili iweje? Kama vile ambavyo wanafanya wasanii mtandaoni, wanashindana, wanasema wanatafuta viewers. Bwana Yesu asifiwe sana. Utumishi, tunapozungumza kwa habari ya utumishi, tofauti sana ambavyo wanaweza kufanya watu duniani. Unaweza kuwaona hao akina Diamond, akina Alikiba. Mtanisamee viongozi, sio dhambi kuwafahamu akina Diamond, akina Alikiba, tunawafahamu. Kama wewe una kiroho sana huwajui sawa, ila mimi nawafahamu, nawaonaga. Bwana Yesu asifiwe sana. Wao wanasema wanatafuta sio viewers, wanasema views zimefika nyingi, wanatafuta wao waonekane. Lakini utumishi wetu sisi ni tofauti sana na kutafuta kwamba mazingira ambayo kwamba watu watuone tunatumika. Hatuhubiri ili watu waseme kwamba aisee mtumishi yuko vizuri sana. Kuna mtu mahali fulani alikuwa anaelezea, anasema kuna mtu akawa anaambiwa, anasema aisee mtumishi umehubiri vizuri na ni mwinjilisti. Anasema aisee bana, yani sema tu basi ule wa vyombo alinibania, ungeziona punch zile na ambazo nazipiga. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unafanya kwa ajili ya nani? Unafanya ili tuoneshe una punch nzito za uinjilisti? Unafanya tuone unakoloma kama mwinjilisti? Bwana Yesu asifiwe sana. Unaimba ili wakuone kwamba sasa na mimi huenda nitapata huku mtu ambaye atanioa, kwamba akiona naimba aone. Unafanya kwa ajili gani? Swali lingine la kukusaidia kuona dhamira, unafanya kutafuta nini? Ni nini kinakusababisha kwenye hiyo unafanya ili weje? Mathayo sura ya 6 mstari wa 1 anasema msifanye jambo lolote ili muonekane na wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tuangalie swali lingine, unafanya kutafuta nini? Ni nini unachokitafuta unapofanya kazi ya Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Unatafuta umaarufu? Je, unatafuta fedha kupitia kazi ya Mungu? Je, unatafuta kuonekana na wewe ni mwamba? Unatafuta kuonekana ni mtu kati ya watu? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Swali lingine la kukusaidia kuweza kujua dhamira, nini furaha yako juu ya kazi ya Mungu? Mnaweza kuwa mmeandaa tamasha. Ni nini furaha yako? Furaha yako ni kuona wamejaa watu na wamejaa alafu wameondoka kama walivyo? Au furaha yako ni kuona hata kama tutakuwa na watu 10, lakini kuna watu wamempokea Yesu, Kuna watu wameona nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni nini furaha yako unapofanya kazi ya Mungu? Unaimba tu ili useme nimewakosha mioyo, na nasema kasauti kangu kale kamewakosha, kanamtoa nyoka pangoni. Unaimba ili umtoe nyoka pangoni na hamna nyoka katika nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaimba ili iweje? Nini linakuwepo dhumuni lako? Unakuwa unatafuta nini? Hapa tunazungumza nini furaha yako katika kazi ya Mungu? Unapohubiri unatamani watu waokoke au unatamani uhubiri waone na wewe ni mhubiri kati ya wahubiri? Bwana Yesu asifiwe sana. Utaandika hapo kitabu kile cha Luka sura ya 10 mstari wa kwanza hadi ule wa 21. Kwa utaweza kuona hii imekuwa changamoto sana. Kuna mahali fulani kuna watu wanaweza kuona ibada haina uzito, mhubiri akialikwa mahali hakuna vyombo, anaweza kuona asema aisee, ibada hata vile alivyojiandaa kuhudumu, akifika anakuta hamna vyombo au watu wako wachache, anaona kama kamoyo kanakuwa kazito atakavyohubiri, yani ni kawaida. Jamani, Bwana asifiwe. Sasa Bwana asifiwe. Sasa kwa nini uone utofauti? Ni nini unachokitafuta? Bwana Yesu asifiwe sana. Yako mambo mengi ambayo tungeweza kuiangalia, ila muda wetu umeenda sana, lakini ikusaidie ile dhamira yako unapomtumikia Mungu. Ilinde sana dhamira yako, linda sana dhamira yako unapomtumikia Mungu, ili uweze kufikia katika kusudi ambalo Mungu amekukusudia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Muda wangu umeisha, karibu kiongozi.